Tulipokuja hapa tulikuta kwa kweli tatizo la vyoo ni la wote. Pamoja na kwamba mradi huu ulikuwa unalenga kusaidia watoto wa kike kwa sababu ndio ambao wameonekana wana changamoto nyingi, lakini tukaona kwamba kutokana na ushiriki wa wananchi kwenye miradi yote hii, baadhi ya pesa zimeokolewa. Kwa hiyo zile ambazo tumeokoa kule tukasema tunaweza tukazitumia kujenga choo cha watoto wa kiume. Na baada ya kushauriana na mhandisi wetu wa halmashauri kwa manispaa, kwa tukaona kwamba tuna uwezekano wa kupunguza gharama tukajenga choo cha wanaume kwa gharama nafuu kwa sababu tunatumia shimo moja. Kwa hiyo zile ambazo tuliziokoa kutokana na ushiriki wa wananchi huko zikasaidia kupatikana choo cha watoto wa kiume. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana halmashauri kwa sababu tulikuwa karibu sana, tunashirikiana kushauriana, lakini pia niwapongeze wananchi walioshiriki katika kutekeleza miradi hii maeneo yote ambayo tumepita, ambayo tumeokoa gharama ambazo tungekuwa kama usingekuwa wameshiriki tungezitumia kufanya kazi ile ambazo walifanya wananchi.
Mimi niwashukuru sana kwa ajili ya huduma hii ya vyoo vya kisasa na maeneo maalum ya watoto wetu wa kike, lakini mlienda mbali zaidi na kuongeza vyoo vya kisasa vya watoto wa kike na wa kiume, ambapo nimeona mfano mzuri sana pale Kazima. Mimi naomba sasa huko tunapoelekea tuweke mkakati pia kwa ajili ya watoto wa kiume. Najua na wenyewe wako katika mazingira magumu, lakini wakipata na wenyewe fursa hizi wataonekana kwamba sasa na wao tunawajali. Kuna hali ya kuonekana kwamba wale watoto wa kiume ni kama vile wao hawana mahitaji sana, lakini kama alivyosema Bwana Kalage, ni kweli tafiti zinaonyesha tuna sababu ya kuwavuta sasa watoto wa kiume karibu, tuwasikilize zaidi na tuweze kujua changamoto zao. Kuna matatizo mengi watoto wa kiume wanayapata kama ambavyo wanapata watoto wa kike. Kwa hivyo sisi kama mkoa tutaendelea kuwalea vizuri, na naomba wazazi muwe karibu sana na watoto wenu. Ongea na watoto wenu kama marafiki, ili wawaeleze, mjue mabadiliko yao ya kitabia mapema kabla haijawa tena ni tatizo. Lakini na sisi walimu, nashukuru mna ofisi maalum ya nidhamu na unasihi, muwafanyie ushauri na saa watoto wetu, muangalie kwa karibu. Nyinyi mna saikolojia, mnaweza kumuona huyu anapitia changamoto gani. Kuna wanaotoka katika mazingira magumu sana, familia zenye matatizo, familia za wazazi labda ni walevi na matatizo mengine. Mkiwaona darasani, kabla ya kuwapa adhabu, muwaulize kwanza wana changamoto gani, muwaelewe vizuri sana. Mimi na uhakika mkienda nao vizuri, mtaweza kuwafanya wale hata waliokuwa wanakuwa nyuma darasani wakafanya vizuri zaidi, baada tu ya kuwa nao karibu na kuweza kutambua matatizo yao ambayo wanafaidika nayo, wanakumbana nayo.
Kwa majina naitwa Aisha Ramadhani Katabalwa, nasoma sekondari ya Itonjanda kidato cha kwanza. Kwanza kabisa napenda kushukuru shirika la Kielimu kupitia mradi wa JRTI kwa kutuletea cherehani na vitambaa kwa ajili ya kutengeneza sodo. Kwanza kabla sodo zilikuwa hazijaja, kuna baadhi ya wasichana, baadhi yetu tulikuwa tunakosa vipindi vya darasani kwa sababu unaweza kukuta mzazi hana uwezo wa kukununulia zile pedi za dukani. Kwa hiyo mtu akija akikutwa shule na dharura hiyo, alikuwa anavunja vipindi anarudi nyumbani. Lakini tunashukuru sasa hivi toka cherehani ifike, imekuwa inatusaidia sana. Hata kama msichana imekutwa hapa, anaweza tu akaenda kuongea na matroni wetu huyu hapa, akafika pale akaongea matroni akamruhusu aende akachukue akatumie. Tulikuwa tunatumia vitambaa au zile kanga ambazo zimechakaa, tunachana tunatumia. Kwa sasa kwanza tumekuwa tuko darasani, yani tunasoma, yani unasoma kwa amani. Pili, huwezi kuwa eti umekaa ukahisi kwamba umenyenyuka kwamba eti imevuja, hapana. Pia unaweza yani unakaa darasani kwa amani. Pia sasa hivi hatuendi nyumbani mara kwa mara, labda tu ukutwe na tumbo la kukuvuruga sana, lakini ukiwa umevaa ile unaweza ukasoma kuanzia asubuhi mpaka muda ukaisha.
Litatusaidia sisi watoto wa kike ama shule kwa ujumla kupandisha taaluma.
Pili, litatusaidia sisi watoto wa kike kupunguza umbali mrefu kutoka majumbani kwenda mashuleni. Na tatu, litatusaidia sisi watoto wa kike kuepukana na vishawishi mbalimbali tunavyovipata majumbani, mitaani na hata njiani tukiwa tunakuja shuleni. Na mwisho pia litatusaidia sisi watoto wa kike kupata mazingira maalum na bora ya kujifunzia tukiwa hapa hapa shuleni.
Kweli tunawashukuru sana HakiElimu kwa kutupa hivi vyoo. Mwanzo kabisa tulikuwa tunapata adha ya vyoo kwa Kazima, tulikuwa tuna vyoo matundu matano tu kwa watoto 321. Watoto wa kike walikuwa wakitumia matundu matatu, watoto wa kiume walikuwa wakitumia matundu mawili. Kwa sasa tunashukuru sana hili shirika la HakiElimu limeweza kutupatia matundu 14 ya vyoo na kikiwepo chumba maalum cha watoto wa kike na chumba cha watoto walemavu.
Unaitwa nani?